Mateso, mateso, wallahi serious jamaa, hii ni mateso kabisa kabisa. Yani you can imagine mtu wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa, wafanya kazi ndani ya nyumba, ndani ya Saudi Arabia, mbali na nyumbani kwenu, mgonjwa, una ugonjwa wa pumu. Kiswahili tunaita pumu, kwa wazungu wanahitaji is it an asthma? Wewe ni mgonjwa mpaka hujiwezi kabisa, yani mpaka hohehahe. Lakini kila pale ambapo yule madamu wako ama bosi wako akikwambia basi waonaje tukakuregesha nyumbani ukapata matibabu ukiwa huko nyumbani, wewe bado wasema ya kwamba bado utapoa na uendelee na kazi. I don't know if guys you can understand this. Yani huyu mwanadada imefika time mpaka ya kwamba yule bosi wake mwenyewe aliyemwajiri yomwambia, bana, nitakukatia tikiti basi uende zako nyumbani ukajisikize, ukiwa vizuri insha Allah tutakuregesha. Lakini kwa sababu pale mahali ni mahali ambapo hapana mateso, ni mahali ambapo yapata mokoto yake vizuri, ni mahali ambapo ana kile kiroho cha kwamba asema mwenzangu akija atafaidi zaidi yangu, ama mimi naweza enda akanidanganya ataniregesha na asiniregeshe ukweli. Ndio pale mwanadada yabidi mpaka apelekwa hospitali, roho yake iko yani iko mkononi ya kwamba yajiona hapa 50 kusave 50 kudedi, lakini yuko radhi apelekwe hospitali apoe kidogo, arudi tena pale afanye kazi vizuri. Baada ya miezi miwili mitatu ambwagwa tena ugonjwa, arudishwe hospitali. Na madam yule madamu wake maskini ana ile roho ya huruma ya cheki, huyu ameniambia kuna hivi na hivi, wazazi wake ni wa hivi na hivi, amesema wazazi wake sijui wagonjwa, yeye ndio awashughulikia, yeye ndio nyumbani, ndio baba, yeye ndio mama nyumbani, anategemewa na baba, anategemewa na mama, mme hana, na watoto watatu. Yabidi sasa yule madamu wake yamhurumie ile kwamba haya basi, fanya kazi, endelea, fanya kazi, endelea. Mimi mwenyewe as I tell you guys, mi siko huko, but hii information imenipata, nikasema siwezi nyamazia, kwa sababu hii ni tabia ya kijinga ambao watu wanafaa waache. Sasa you can imagine rafiki yake huyu msichana ambaye hata si Mkenya, huyu rafiki yake si Mkenya, ndo ametupa hizi habari, ndo zinasambazwa. Mtu ambaye labda hatungetarajia kwamba imtokee, kwa sababu angesema tu ya kwamba oya, niregesheni nyumbani kwa sababu situation yangu mimi ni mbovu, aregeshe Kenya kwao ili atafute matibabu. Once akishatafuta matibabu kutoka kwao, awe na uwezo aidha ataamua mwenyewe sasa, atarudi kazini pale pale, atatafuta mahali kwengine, ataamua achane na stori za kazi, baadaye mwenyewe ndo atajiamulia. Lakini sasa hii story imefika wakati si mfanyaji kazi anatesa, si bosi wa kazi anatesa mfanyaji kazi, ni mfanyaji kazi anajitesa mwenyewe kwa kupenda kwake yeye mwenyewe bila kulazimishwa na mtu. Guys, you can't believe this. I yourself, mi mwenyewe pia siwezi nikaamini. I self can't believe this. Siwezi amini kitu kama hiki kinaweza tokea, especially kwa mtu ambaye tunaamini ya kwamba wale mateam strong ambao wanatoka Kenya tuwasifia, tuwajua hao ni watu ambao wako ngangari, na kitu kama hiki kikitokea, hao watueleze vitu kama hivi, tumefika mbali. Hata kama maisha yako ni miserable vipi Kenya ama nchi yote ile Tanzania, Uganda, hata kama maisha yako ni mabovu vipi, once umesafiri nje kutafuta kibarua ama kutafuta mokoto yako nje, haimaanishi ukiteswa sana ama ukiona mateso yamefika mpaka mwisho na uko na ule uwezo wa kuwa unaweza rudi nyumbani, haimaanishi ukae mtumwa pale, haimaanishi udumie, unaumie, unateseka, usijua kabisa mimi naumia hapa nateseka, na uwezo wa kurudi nyumbani upo, lakini bado still umekausha, umesema acha nisubirie. What are you waiting? Unasubiri kufa ama unasubiria nini? Unasubiri watu wachange pesa uletwe nyumbani, wakati bosi wako yuko tayari kabisa kukulipia mpaka tikiti uende zako nyumbani ukajisikize, kwa sababu you are not in good condition, health yako si nzuri. Umeambiwa basi tutakuregesha nyumbani ndio ukajisikize, hutaki. Wataka nini? Wataka nini? Tujiulize hilo swali. Nyumbani hutaki kwenda, situation yako ya vile unaishi sivyo, si sawa, hauko vizuri. Umeambiwa tuende nyumbani basi ukajisikiza, afu baadaye mambo yakiwa mazuri utarudi. Hutaki. Wataka nini? Wataka nini? Wataka nini? Wataka nini dada yangu? I don't know if you're gonna get this information. If you're gonna get it, okay. Kama hutaipata, but sisi tumekwambia reality. Tukipata tena story ya kwamba mtu anateseka ndani ya nyumba na sio kwa yeye mwenyewe ati mabosi wake wanamtesa, ni yeye mwenyewe hataki kurudi nyumbani na anao ule uwezo wa kurudi nyumbani, zile njia zote za kwenda embassy, za kwenda deportation zote ako nazo, lakini kwa sababu ati yajenga nyumba haijaisha, ndio maana hataki kurudi nyumbani. Wapitia mateso, ukiambiwa basi urudi nyumbani dadangu, ati ah, ngoja nimalize project yangu tu mimi, nikishamaliza project yangu najenga nyumba mamangu, nikishamaliza tutaenda zangu.
Utamaliza vipi wakati unaendelea kuteseka? Hata kama mshahara mzuri wapewa, lakini wateseke in a way that unadhoofika mwili wako, mwili wako wadhoofika pale, labda umia, wapigwa, upewi chakula. Hata ukishamaliza, ukishatoka pale, ukimaliza, ukija zako nyumbani, washindwa mpaka kwenda kazi nyingine, kwa sababu kuna watu ambao wanatoka wanakuja huku wanatafuta agent, wanapata job. As I'm telling you guys, kama kuna mtu ambaye ako na mtu ambaye ana passport sahihi na yuko Kenya na anatafuta mtu wa job, msichana mwingine ameniambia anatafuta mtu ambaye ana passport, ako na experience ya Saudi Arabia, akafanya kazi naye na ni bosi wake na yuko vizuri, analipwa vizuri, anaishi vizuri na hakuna mateso. If you have that kind of guy na yuko Kenya sasa hivi, uniambie, tudili naye tumsaidie, kwa sababu this is the only way that we are helping each other. Tuache zile roho ngumu za kuwa umepata chance ya kazi unakaba. Ukijiona kwa mahali pazuri na umepata chance ya kuita mtu mwingine, please do so, kwa sababu wawili ni muhimu sana kuliko kwa mmoja. Yule Mwarabu unamwona na kuchekea leo, kesho anaweza kugeukia pako ukashangaa, ukajiuliza, is he the same person? Yes, he's the one, she's the one. But vitu change, ndio pale waambua vitu uchenjanga, anything can happen at any time. So guys, please make sure that kama uko kwa nyumba na unapata mateso, kama ipo njia ya kurudi nyumbani, rudi nyumbani, kuja anza fresh, tafuta job, rudi kazi kwingine. Nchi ni nyingi za kusafiri za Uarabuni, sio Saudia peke yake. Au ukiona ni mateso hayo ambayo kuweza vumilia, maana yako yale mateso ambayo unaweza kuvumilia. Yale mateso sijui ambayo usiangalie TV, sijui mateso ya kwamba usitoke nje, sijui nini, hakuna off, zile za vumilia. Lakini zile za siku mbili upewe chakula, eh? Wewe si Muislamu lakini unalazimishwa kufunga kila Ramadhani, eh? Kuna ile mateso ambayo wewe sijui ufanya hivi na hivi. Hizo ni vitu ambavyo you are not supposed to keep quiet. Speak it out. Usingoje mpaka pale ule wakati umefika time umewekwa kwenye kitanda cha sakaratul mauti, yani kabisa unajua kabisa panaenda. Ndio ati jamani nateseka mimi, mwili umedhoofika na simu uko nayo natoka kitambo husemi, mpaka ile time umefika mwisho ndio anza kusema wadhoofika sijui na where were you all those days? Ulikuwa uko wapi wewe? Na simu uko nayo, data uko nayo, wifi uko nayo, ulikuwa uko wapi? Tusingoje mpaka wakati wa mwisho kabisa ndio tuanza kupaza sauti. Tupaze sauti wakati tuna ule uwezo wa kuwa tuweza tukaambiwa jitoe, enda mahali fulani na kufuata uje chukuliwe. That is the exactly time ambapo tunafaa tuongee. Tusinyamaze mpaka mambo yameharibika ndio tuanza kuongea. Sio sawa, haistahili kwa hivyo guys. And therefore I'm able to tell you guys that this is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share the video. See you.